Naitwa Ibrahimu Ahmadi.
Bwana Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu kanitendea miujiza takribani ya siku na siku. Nilikuwa napata shida pia kuona familia yangu, hata pia nilipokuwa naenda ukweni kwa familia yangu walikuwa wananiona sina maana, ila Mungu kanitendea miujiza. Hata familia yangu kwa upande wangu walijitoa wakaenda wakaniletea familia yangu nilipokuwa naenda, ambapo peke yangu sina sapoti yoyote, wao wakanisapoti, wakaenda kuchukulia familia yangu wakawa wananiletea nyumbani, kwani najua kanitendea miujiza. Nilikuwa najitoa naenda mwenyewe, nikawa naonekana sina wana, sina chochote, japokuwa nilikuwa naenda na fedha ambazo hazikidhi mahitaji. Wakawa naona kabisa kwamba sina nguvu ya kusema kumchukua familia kuja nayo huku mjini kuishi nayo, ila nashukuru
Ngoja kwanza. Yaani familia manake wewe ulikuwa na mke na mtoto.
na mtoto ndio
Wakachukuliwa wapi?
wakaenda kijijini baba.
Baada ya maisha kuyumba.
Maisha yaliyumba kwa upande wangu.
Wakaenda kijijini.
Walienda kufatwa kijijini na familia yangu,
Si ndio nasema maisha yalivyoyumba wakaenda kijijini. Alafu kukatokea mtafaruku kati ya familia yako kwenda kuichukua ile familia ambayo ni mke na mtoto wako kuja huko.
ndio na kuja huku na siku
Kwa hiyo Yesu amekutendea muujiza wa familia yako kukubali kwenda kuchukua hiyo familia yako wewe. Pigeni makofi.
ndio
Kwa hiyo sasa familia yako iko na wewe,
ipo na mimi pamoja
ambayo ni nani na nani?
ambaye ni baba yangu na baba wangu kijijini. Sasa wote wamekuwa nao mmoja, muungana, na kwa muda wote saa yote naweza kusema naweza nikafanya hata sherehe yoyote, kwa sababu nguvu ipo. Hata nikafunga ndoa inawezekana,
Pigeni makofi. Haleluya! Hivi uliwahi kukutana na mgogoro wa kifamilia, familia yako ikakukataa ikakutenga? Kama uliwahi kukutana na hiyo, nyoosha mkono.
ikanitenga,
Ni kitu kibaya. Kwa hiyo sasa familia yako wewe sasa hivi ina amani.
ina amani, na hata pia ukweli pia na amani. Maana walikuwa wananifokea, wananisema, hata kama nilipokuwa nikienda na kipato changu naonekana kina maana.
Ukweni walikudharau.
Ndio walinidharau sana, nikienda wanasema mimi kwa nini naenda mwenyewe bila ujio wa wazazi wangu hapana.
Yaani maana yake wewe ulikuwa hujarekebisha mambo ukweni kule kwa ajili ya umasikini.
Ndio
Lakini Yesu amekusaidia.
Mungu amenisaidia na amenitoa sana.
Mpigieni makofi basi. Kwa hiyo natuahidi kwamba muda sio mrefu utakuja hapa kufunga ndoa.
Nitakuja kufunga ndoa, na naomba Mungu ampe uvumilivu binti yule ambaye wa kuishi naye ndani ya maisha yangu, ampe uvumilivu ambaye ana mapenzi.
Ampe nini? Baba, naachilia uvumilivu kwa huyu binti aje hapa aokoke na aolewe katika jina la Yesu. Yuko wapi huyo binti?
Na sasa hivi amerudi tena kijijini,
Amerudi kwao.
Nilikuwa nategemea nije na mtoto Ijumaa kwenye maombi, lakini imeshindikana kwa sababu
Sasa wewe unataka Yesu akufanyie nini juu ya huyu mwanamke? Tamka haraka haraka.
anitendee miujiza yake nipate kuishi naye, aje hapa pia ndani ya kanisa nipate kufurahi ndani ya moyo wangu, na miujiza yake pia izidi kufanyika kwa upande wangu.
Aje hapa umuone. Pigia Yesu makofi maana ataoa. Inua mkono wako mmoja juu. Umemaliza ushuhuda wako?
Nimemaliza. Ndio.
Geuka huko. Kwenye hii madhabahu watu huwa wanaoa na kuolewa. Na neema hiyo iko hapa.